Tunatenga 10% kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kwa maana ya kujikimu katika kuboresha uchumi, na tunatoa fedha hizo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kwenye fedha tuliyoitenga sisi kama halmashauri, sehemu tumetoa kwa ajili ya kuwezesha hivyo vikundi. Kwa hiyo kabla ya kuendelea, naomba upate taarifa, halafu ndio uweze kukagua mradi, lakini pia uweze kukabidhi.
Taarifa ya utoaji wa mikopo kwa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kwa mwaka 2021 2022. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka wa fedha 2021 2022 halmashauri iliweka lengo la kutoa mikopo yenye thamani ya jumla ya shilingi milioni 135,472,500 kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ikiwa ni sehemu ya 10% itokanayo na mapato ya ndani. Kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba 2021, kwa maana ya robo ya kwanza na robo ya pili, halmashauri imeshatoa jumla ya shilingi milioni 150 ambayo ni sawa na 110.72% ya lengo la mwaka. Fedha hiyo imetolewa kwa mchanganuo ufuatao: vikundi vya wanawake vitano vyenye wanufaika 34, shilingi milioni 49; vijana vikundi vinne vyenye wanufaika 33, shilingi milioni 79; na vikundi vya watu wenye ulemavu viwili na mtu binafsi mwenye ulemavu mmoja, ambao jumla ya wanufaika watu wenye ulemavu ni 21 na kufanya jumla ya shilingi milioni 22 kwa mkopo wa watu wenye ulemavu. Hivyo mkopo huu utanufaisha jumla ya vikundi 12 vyenye wanufaika 88. Ndugu mgeni rasmi, Halmashauri ya Wilaya ya Mpimbwe inaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kuzalisha ajira na kukuza uchumi. Katika utoaji wa mikopo tumetoa kipaumbele kwenye miradi yenye tija, yenye mwelekeo wa viwanda.
Hii mashine tumepewa na halmashauri ya Mpimbwe ambayo imekuja kwa milioni 12 mpaka imekuja kufika hapa imefika milioni 12,700,062. Bado kulikuwa kuna changamoto nyingine ndogo ndogo ambazo zilijitokeza wakati ndio tunaanza kuifunga. Ilifika ina mapungufu kidogo. Mapungufu yake yalikuwa ni kinu hiki boya. Ili boya lilipofika la kwanza lilionekana sio la hapa, walipotoka wamepakia kule Dar es Salaam. Kwa hiyo ikabidi tuirudishe tena boya kwenda Dar es Salaam. Lilivyorudi rudi kwa gharama ya 200,000 kama na kitu kama na 21,500 pamoja na wapokeaji. Pia vile vile kuna pipe hiyo ya mashine ndogo ya alizeti ya kukamulia, ya kuchujia. Ilikuja haina pipe. Kwa hiyo pipe ikabidi tuinunue tu.
Mimi niseme tu hongereni sana, najua mashine itakuwa imekaa vizuri, na hapa tulikuwa tunahangaika sana, watu wanalima alizeti lakini wanahangaika kwa kupeleka, wanalazimika watu wauze alizeti. Sasa hivi kilo ya mafuta ni shilingi ngapi hapa?
8,000 lita 8,000.
8,000. Lita moja 8,000. Na hii mashine hii ni fedha za serikali, fedha sio zenu. Zilitakiwa tufanye kazi nyingine, tukajenge madarasa, tukafanya nini. Tumekupeni ninyi mfanyie kazi hapa, mtanufaika ninyi na familia, alafu pia kijiji kitapata kodi na ushuru, alafu zile fedha nyingi ambazo tutazipata kutokana na uwepo wa mashine hizi zitatusaidia kujenga madarasa mara mbili yake, zitatusaidia kujenga zahanati mara mbili yake, zitatusaidia kufanya mambo mengine ya maendeleo katika kijiji chetu. Na nina uhakika kabisa kwamba hii hapa sasa wananchi hawatakimbilia kuuza alizeti ambayo haijakamliwa. Kwa hiyo wananchi watakuja, wataleta alizeti yao, mtakamua. Jengeni waaminifu, muwe waaminifu sana. Sawa. Na wananchi wote kwa pamoja, awali ya yote niwashukuru sana kwa mafanikio haya ambayo tunayaona. Hongera mkurugenzi, hongera wataalamu, hongereni na ninyi vikundi vinne ambavyo tumeviona hapa kwa niaba ya vikundi vyote vya halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe. Hongereni sana. Kikubwa ambacho naweza nikakisema kwenu, haya yote ni mafanikio yanayofanywa na serikali, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu. Ni kwa nia ya dhati anayowapenda wananchi wa Tanzania ambao wanawatumikia, Anafanya haya yote ili tuweze kujikwamua.
Kwa jina naitwa Paulina Peter, katibu wa kikundi cha Tumaini Wanawake Ilunda. Nashukuru sana kwa kupata mkopo huu.
Mtendaji wa kata, njoo na watendaji wako wenzako wa kijiji.
Halmashauri ya Mpimbwe, mkurugenzi na kamati yake yote, nashukuru sana kwa kutupa huu mkopo. Huu mkopo utatusaidia sana katika familia yetu, maana sisi wanawake ndo chanzo cha familia na sisi ndo tunaokaa na familia. Ina maana tutakapoingia katika serikali ya viwanda, lazima tutaendesha mradi wetu huu. Badala ya kuuza mahindi yetu, ina maana tutauza unga, tutapata faida, pumba tutauza na bado tutalisha hata kuku. Kuku tena tutaongezea thamani tupate uzalishaji mwingine. Tutafuga hata nguruwe, nguruwe watakula pumba. Badala ya kuuza hayo mahindi, ina maana tutakuwa tumeuza vitu vingi, hivyo tutapata thamani zaidi.
Changamoto tulionayo kama upande wa biashara ya mgahawa, tunashindwa kupata fursa za kupata tenda kama vile za halmashauri, hatuna fursa za kupewa zile tenda. Lakini pia tukipewa tenda za halmashauri, vyombo vya matumizi tunavyo, ila hatuna kampani ya kupewa hizo tenda. Kama kikundi tunajisikia vizuri endapo tutapewa fursa na hizo kazi tutazifanya. Kwenye upishi tuko vizuri kwa sababu kuna semina tofauti za vyakula huwa nahudhuria mafunzo ya mapishi. Kwa kwenye vyakula tuko vizuri. Kama watatupa tenda, watatufanyia majaribio tunaweza.